Je, utakubali kuolewa na mimi?
Akamuuliza mpenzi wake ambaye ni mtarajiwa wake katika ndoa. Mwanamke akainua kinywa chake kutaka kuzungumza, lakini mwanaume akamzuia na kumwambia yafuatayo.
Kabla hujanipa jibu lako, naomba uelewe kabisa ni nini ninachokimaanisha na ni nini haswa kipo katika mahusiano ya ndoa. Niwe mkweli kwako, ninakuomba uje kuwa mke wangu, namaanisha mke wangu wa ndoa. Katika ndoa, mapenzi huwa ni daraja jingine, maana huko kuna nafasi nyingi zaidi za kuonyesha upendo kati yetu. Nitakufanya kama malkia wangu, nitakupenda siku zote na utakuwa kipaumbele changu.
Mwanaume akamshika mkono mwanamke wake na kuendelea kumwambia.
Lakini unapaswa kutambua kwamba katikati ya ndoa yetu kutakuwa na misuguano na mikwaruzano ya hapa na pale. Mimi sio mkamilifu 100%. Ninaweza nikakuudhi mara kadhaa, ninaweza kukusababishia hasira, lakini haijalishi ni kiasi gani nitakukosea. Naomba tu utambue, kukusoma na kukuelewa wewe ni somo endelevu kwangu. Mimi na wewe tumekutana ukubwani, tumelelewa katika familia tofauti. Lazima tu nitakuwa na vitu usivyovipenda, nivumilie. Ndiyo maana siku zote namuomba sana Mungu azidi kunifunza kwa kupenda wewe.
Mwanamke akamtizama mwanaume wake kwa macho ya upendo. Mwanaume akaendelea.
Vitu vingi sana utavitarajia kwangu nikiwa kama mume wako. Nitakuwa kichwa cha nyumba, nitahitajika kuitunza familia na kuiongoza vyema. Lakini lazima kutakuwa na siku njema na mbaya. Katika siku mbaya nifariji, nipe moyo, niamini mimi, nikumbatie na uwe nguzo yangu. Nitafute pale nitakapopotea, nisamehe pale nitakapokosea. Lakini kama unaona na kuomba vitu vingi, basi usikubali kuolewa na mimi. Nataka niwe mkweli kwako kabla hatujaingia katika ndoa.
Mwanamke akamkisi mwanaume wake katika paji la uso na kumwambia yafuatayo: Kabla sijakubali proposal yako ya kunioa, naomba na mimi niwe mkweli kwako. Nakupenda na ninafahamu ni nini maana ya upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo husamehe. Upendo huvumilia. Ningeweza kuwa single maisha yangu yote, lakini sicho kitu ambacho nilikihitaji. Ninachokihitaji ni wewe tu. Nitakupenda hata kipindi kibaya katika maisha. Nina moyo ambao umejazwa upendo na ninahitaji sana niutumie kwako. Mwanamke akamtizama mwanaume wake na kuendelea kumwambia, ninakupenda jinsi ulivyo. Mali na fedha tutazitafuta pamoja. Furaha na amani nilionayo ni mtaji tosha kabisa. Nafurahi kwa kuwa umesema utajifunza kuishi na mimi, basi nami pia nitajifunza kuishi na wewe katika ndoa. Naweza nikasema mambo ya kuudhi na kufanya yale ya kuudhi. Naweza nikawa sina mudi wakati mwingine. Naweza nikawa nimechoka na kuhitaji muda mdogo peke yangu. Lakini hiyo haitamaanisha sikupendi tena, la hasha. Ni darasa tu la kujifunza kuishi pamoja. Muda mwingine naweza nikahangaika kubalance kuwa mke, mama, binti wa wazazi wangu, mfanyakazi ofisini na dada wa ndugu zangu.
Naomba nivumilie kwa hilo na unielewe pia. Nipende, nijali, niheshimu, nivumilie hata pale nitakapovaa gauni la ujauzito kama Mungu akitujalia. Nami nitakupenda siku zote. Mwanamke akafumba macho na kufungua kuendelea kuongea. Itakuwa ndoto yangu imekamilika kuishi na wewe mfalme wangu, mwalimu wangu na mwanafunzi wangu vile vile. Sihitaji kuwa peke yangu, nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kuwa mke mwema kwako. Na kwa kujiamini kabisa na kujibu, ndiyo, nitakubali kuolewa na wewe.